Anasema, je, inafaa kumwozesha binti kwa mtu kwa sababu ya maslahi? Taban, sio haramu, inafaa jamaa, lakini utakuwa umekwenda kinyume na maelekezo ya Mtume ukitizama hayo maslahi peke yake, kwa sababu Mtume ametaja vitu takriban vinne katika hadithi moja. Hata we mwanamume unaweza ukaamua kuoa mwanamke ukisema mwanamke mimi nikimuoa bwana, ana uwezo, maanake atanipunguzia makali ya maisha, sio haya maslahi? Si maslahi? Tuko pamoja jamaa? Kwa hivyo Mtume amesema mwanamke huolewa kwa vitu vinne. Kuna kuolewa ukasema hii nasabu yake ni nasabu nzuri, ni katika familia ya Mtume, au ni katika watu mashuhuri, au ni katika watu ambao ni mashujaa, ni sawa. Au kwa sababu ya tuseme nasabu, au kwa sababu ya jina, au kwa sababu ya mali, au kwa sababu ya dini. Hivi vyote ni vitu vizuri, lakini tanguliza dini, weka dini mbele, kwa sababu ndicho kitakachokaa muda mrefu. Uzuri haudumu, jina halidumu, utajiri haudumu, lakini akhlaqi zinaweza zikakuweka muda mrefu na yule mwanamke atakuwa mvumilivu, atakuwa mwenyeji. Kwa hiyo kama ni majibu inafaa, lakini ukichukua kigezo hiko tu, pengine maisha yenu yakawa na migogoro mingi na mizozo, kwa sababu umetizama engo moja tu, hujatizama upande mwingine. Kwa hiyo pamoja na mengine na hilo likiwemo, ni vizuri.